Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi pia naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi jioni ya leo ili na mimi nitoe mawili matatu kwenye wizara hii. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na manaibu wake na watendaji wengine kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini bado naomba niendelee kumtia moyo sana rais wetu. Nimefarijika sana kwa michango ambayo imeendelea kutoka kwa upande wa pili, kwa sababu nimeona hakika msumari kwa kweli umeingia, na ndio maana maneno ya kupinga kila kitu ambacho ni kizuri yameendelea kutoka ndani ya nyumba hii. Hivyo ninaomba kuendelea kumtia moyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa ninaomba nizungumze mawili matatu. Kwanza nipongeze sana kwenye mpango uliopo katika kitabu hiki, hasa kwa upande wa mkoa wangu wa Singida. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana. Lakini nianze na upande wa daraja la Sibiti pamoja na barabara ulioitaja kutoka Mbulu kuja Haydom hadi Sibiti kwenda Maswa. Fedha ulizotenga kwa kweli ni ndogo sana. Sielewi hizo fedha ni za nini. Mimi ninaomba sana barabara hiyo ya Sibiti pamoja na kwamba inaenda Mbulu, ninaomba itoke Sibiti ije Mkalama, ije Nduguti, ije hadi Iguguno, iwe ya lami. Hatuwezi kujenga daraja zuri lenye kiwango kikubwa lakini barabara isiwe ya lami. Ninaomba sana. Nimeona umetaja daraja la Msingi, ninaomba sana daraja lile, kuna madaraja mengine madogo madogo ambayo ninaamini TARURA itaenda kuyafanyia kazi. Lakini ninaomba sana barabara ile ambayo imepita Kinampanda kushuka Msingi kwenda Gumanga imaliziwe iwe ya lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba pia barabara ya kutoka Singida mjini kupita Sipuka hadi Ndago kwenda Kizaga, ile barabara ni ya lami na ni ahadi ya Rais. Nilikuwa ninaomba sana, sijaona kama umeitaja. Nashukuru kwa zile ambazo umezitaja. Mimi nataja zile ambazo bado hujataja. Lakini naomba nishukuru kwa kipekee, naomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais. Barabara inayotoka Tanga inayopita Kondoa inakuja kwa Mtoro inakuja Simiyu hadi Singida. Barabara hile ni kwa ajili ya bomba la mafuta ambalo litakuja kuinua uchumi mkubwa sana kwa wananchi wa Singida. Mimi ninapongeza sana na ninashukuru, lakini fedha mlizotenga hazitutii moyo sana. Ninaomba utakapokuja ututie moyo kwamba zitamalizika lini. Lakini naomba niendelee kuwapongeza watu wa mawasiliano. Ninawapongeza TTCL. Kuna mmoja alizungumza kwamba Watanzania sasa tujivunie shirika letu. Ni kweli na mimi naunga mkono. Ninaomba sana TTCL wapewe uwezo mkubwa wa kutandaza mtandao nchi nzima ili wananchi walioko vijijini waweze kupata mawasiliano ya kutosha. Lakini ninaomba hasa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, kwa mfano Sekenke pale, ukiwa unashuka ule mlima Sekenke hamna network, mtu akipata tatizo hawezi kuwasiliana. TTCL ninaamini wameshakuja vizuri, wana perform vizuri, wawezeshwe ili waweze kuweka mtandao nchi nzima, wananchi waweze kunufaika. Lakini ninaomba TBA wamefanya kazi nzuri, ninaomba waongezewe bajeti ili waweze kukarabati na yale majengo ambayo yamechakaa sasa hivi. Kwa mfano ya hapa Dodoma wanaoishi waheshimiwa wabunge yamechakaa, waongezewe ili waweze kukarabati yale majengo. Lakini wapeni nafasi waweze kujenga hapa Dodoma majengo ya serikali, kwa sababu majengo yao nikiyatazama ni majengo yanayodumu, ni majengo ambayo ni imara, yanaishi kwa muda mrefu. Wawezesheni ili waweze kutusaidia. Lakini jambo lingine nilikuwa ninaomba sana kwenye upande wa barabara za vijijini, kuna TARURA, kuna TANROADS mkoa, kuna taifa. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja naomba uje utufafanulie vizuri barabara zipi hasa, manake zile tunazozitaja. Kwa mfano ukienda Singida kuna yale madaraja makubwa ambayo utasema hizo barabara ni za vijijini, lakini TARURA hataweza kwa sababu ya bajeti ndogo. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana mtakapokuja hapa mje mtufafanulie TARURA.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John.
Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.